Bwana Cedric Kaze, kocha wa kikosi cha Yanga, ameamua sasa kuja na mbinu nyingine mpya, na hii itakuwa ni mbinu wezeshi kwenye kikosi hicho cha Yanga, na pengine mbinu hizo mpya ambazo anakuja nazo anasema kwamba zinaweza kuweza kumuofa matokeo ya ushindi, kwa maana ya kuweza kumpa matokeo ya ushindi kwenye michezo ambayo itafuata au kwenye michezo mingine ambayo Yanga watakuwa wakiicheza ama kwenye michezo ambayo inaendelea ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara. Lakini pia baadhi ya wachambuzi wa masuala ya soka wamekuwa wakishauri kwamba Cedric Kaze anatakiwa pia kuweza kubadilisha baadhi ya mbinu ambazo anazitumia kulingana na mchezo wenyewe au kulingana na wapinzani ambao anaenda kuweza kukutana nao. Karibu sana, nitakufahamisha hapa kuhusiana na hilo na mengine mengi zaidi ambayo yanaendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Big up sana kwa wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu, tayari umeshakwisha kusubscribe, lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe nikukumbushe uweze kufanya hivyo ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Mambo ni mengi, vitu ni vingi, lakini yote kwa yote lengo ni kuweza kukutaarifu au kuweza kukuhabarisha kila ambacho kinaendelea. Kocha Cedric Kaze wakati amesaini mkataba wa kuweza kuitumikia Yanga alisema kwamba atahakikisha kwamba timu hiyo kwanza anaibadilisha kuanzia kwenye mfumo wa uchezaji, lakini pia namna ambavyo atakuwa akifundisha kwenye kikosi hicho. Nafikiri tumeona soka ambalo Yanga wamecheza chini ya kocha Cedric Kaze hadi hivi sasa, na matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata kwenye michezo mbali mbali. Sasa mbinu mpya za kocha wa Yanga Cedric Kaze zinaweza kuweza kutoa nafasi kwa kila mchezaji ndani ya kikosi chake cha kwanza ama kwenye kikosi hicho, na hii inaweza kuweza kumsaidia zaidi. Na baadhi ya wachambuzi wa masuala ya soka kwa hapa nyumbani nchini Tanzania wametafsiri kwamba silaha kali ya kuweza kuleta ushindani kwa nyota wake itakuwa ni hiyo, kuweza kuwapa nafasi kila mchezaji au kuweza kumpa nafasi kila mtu ambaye yupo kwenye kikosi chake. Na hiyo pia wanasema wachambuzi kwamba itasaidia timu kuweza kupambania ubingwa, na hilo ndilo ambalo liko mbele yao Yanga. Mchezaji wa zamani wa kikosi hicho Simba Elbili Lunyamila ambaye ameshawahi kuichezea Yanga pamoja na Simba anasema kwamba mtu kama Deus Kaseke lazima atazamwe kwa jicho la tatu ndani ya kikosi cha Yanga kutokana na utendaji wake kuibeba timu katika mazingira magumu, na pia anatimiza majukumu kama anavyopangiwa na kocha, yani kile ambacho anaelekezwa anatakiwa kwenda kuweza kukifanya. Deus Kaseke amekuwa akifanya hivyo, na ni ukweli uko wazi kwamba tumeona kwenye michezo mingi tu tangu msimu uliopita Deus Kaseke alikuwa ni mtu ambaye anakuja kuokoa jahazi la Yanga pale ambapo mambo yanaonekana sasa yameshindikana au jahazi linaanza kuzama, lakini Deus Kaseke analinyanyua tena na Yanga inaendelea kuweza kusimama. Kwa hiyo amekuwa ni miongoni mwa mchezaji ambaye ana mchango mkubwa sana katika kikosi hicho cha Yanga. Ebili anaamini kwamba mfumo wa kocha Cedric Kaze kwa kuandaa kikosi cha kucheza mazoezini kitasaidia Yanga kuwa na nyota wanaoshindana na nidhamu ya kazi itakayowapa nguvu ya kuweza kutoa ubingwa. Kwa hiyo anatakiwa kuweza kupanga kikosi akiwa huko mazoezini. Na mnukuu hapa anasema hivi: kikosi cha Kaze hakipangwi kimazoea. Kuona mchezaji anakubalika na mashabiki anawashindanisha mazoezini, hilo ni jambo litakalompa mafanikio ya kuwa na wachezaji wenye mazoezi ya kutosha na nidhamu ya kuheshimu kazi. Ndivyo ambavyo anasema. Na Deus Kaseke asingekuwa anaonyesha kujituma mazoezini, sijui kama angekuwa anapewa nafasi katika kikosi cha kwanza. Namuona anafanya vizuri sana na ndio maana anaongoza kwa mabao 5 kwenye kikosi cha Yanga hadi hivi sasa. Huo ulikuwa ni kwa upande wa Ebil, lakini kwa upande wa Oscar pia Joshua, beki wa zamani wa timu hiyo ya Yanga, amekubaliana pia na hoja ya Lunyamila kwamba Kaseke anastahili kuweza kupewa heshima yake kwa namna ambavyo anaonyesha moyo wa kiuzalendo wa kuipambania Yanga na kuweza kuipa matokeo katika nyakati ngumu au kwenye wakati ambao hutarajii Kaseke anaweza kufanya jambo, basi ndio wakati ambao anafanya hivyo, na tumeshuhudia wazi kwenye michezo mbalimbali. Yeye anasema hivi, namaanisha mashabiki wamuonyeshe umuhimu wake kama wanavyofanya kwa wachezaji wa nje, sio akikosea ndio wamshambulie zaidi. Hilo litakuwa linavunja moyo. Binafsi naona anapambana kwa kadri anavyoweza, akafanya kitu cha msaada kwa timu yake, ingawa sio peke yake, kwa ushirikiano wa timu kwa malengo ya msimu. Ndivyo ambavyo amesema Oscar Joshua kwenye kile ambacho amenukuliwa nacho. Lakini pia yote Joshua pamoja na Lunyamila pamoja na Saidi Bahanuzi, yeye anasema kwamba Kaseke ni kati ya wachezaji ndani ya kikosi wanaotumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba matokeo yanapatikana. Tunaweza kusema kwamba au niseme kwamba Kaseke anacheza kwa moyo, yani ana mahaba na kikosi chake, ana mahaba na kazi yake, ndio maana amekuwa akifanya hivyo. Anamnukuu hapa, anasema hivi, kuna wakati mashabiki wetu wathamini wachezaji wazawa, mfano anachokifanya Kaseke, angekuwa Kisinda ama mchezaji yeyote wa nje ingekuwa habari ya mjini, kitu ambacho kinaweza kikawa kinamvunja moyo kimya kimya. Ninachomshauri aangalie kutimiza majukumu yake bila kujali mashabiki kwamba watamuonaje. Ndivyo ambavyo amenukuliwa. Na Kaseke ndiye ambaye amezungumziwa sana kwenye hili ama namna ambavyo wamemchambua, ndikuwa nikipitia kuhusiana na yale ambayo wameyazungumza wadau wa soka au wachambuzi wa masuala ya soka. Wewe unamuonaje Deus Kaseke na mchango wake? Ndiye kinara wa ufungaji kwenye kikosi cha Yanga sasa hivi. Yeye ndiye ambaye ana mabao mengi zaidi kuzidi wachezaji wote ndani ya kikosi hicho. Ana mabao 5 mpaka hivi sasa, lakini pia amekuwa anaonyesha mchango mkubwa sana. Kwa hiyo kocha Cedric Kaze anatakiwa kuweza kubadilisha mbinu na namna ambavyo anaweza kuweza kuwatumia wachezaji, lakini pia amwangalie mtu kama Kaseke. Lakini ushauri ambao umetolewa ni kwamba hata mashabiki pia wao wanamuunga mkono. Basi ni ukweli, Kaseke angekuwa ndo Michael Sarpong sasa hivi nafikiri pangekuwa hapatoshi mjini kwa kiwango ambacho Kaseke anakionyesha, lakini imekuwa ni tofauti. Wachezaji wa Kitanzania au wazawa hawapewi heshima hata pale ambapo wanakuwa wanafanya vizuri. Yaani inaonekana ni kawaida tu, ni mazoea. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakwepo. Navuta pumzi kidogo, baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.